Anasema Mwenyezi Mungu, watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamini wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin min dhalika min ayati llah man yahdi llahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Na tena utaliona jua, watara shamsa idha talat, jua linapochomoza lile, takridhuhum dhata shimal dhata alyamin, lile jua lilikuwa linapita kwa upande wa kulia, manake jua miale yake isiingie ndani ya lile pango. Namna jua lilivyokuwa likichomoza, basi miale ya jua isiingie ndani ya pango kama miale ya jua linavyoingia huko msikitini. Kwa sasa hili jua lisiingie ndani ya lile pango, kwa sababu likiingia ndani ya lile pango litawaamsha, na Mwenyezi Mungu hataki kuamsha. Kwa hiyo watara shamsa idha tala'at tazawaru an kafihim dhata al-yamini, linawazunguka kutoka katika lile pango upande wa kulia. Wa idha gharabat taqridhuhum dhata shimal, na linapozama lile jua huwa halipiti pale katikati ya jua, katikati ya kafi, huwa linapitia upande wa kushoto ili miale isije ikaingia ndani ya lile pango. Wa hum fi fajwatin min dhalika min ayati, hizo ni alama za Mwenyezi Mungu, muujiza ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Man yahdi llahu fahuwa almuhtad, mwenye kuongozwa na Allah ameongokewa. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, na yule atakayepotezwa na Allah basi huyo kapotea na wala hatopata walii wa kumwongoza njia. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, huwezi kumwongoza umtakaye. Kazi ya Allah kumwongoza yeye anayemtaka. Mtume alipokufa babu yake, ammi yake Abu Talib aliingia katika kile chumba, yupo katika sakaratul mauti, ammi yake Mtume amekaa ma baina rasihi, katika sehemu ya kichwa chake kule, anamwambia ya am qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaju laka biha shafaa yawm alqiyama, sema la ilaha illa Allah ammi, nitakusaidia mimi kesho kiyama kwa neno hili tu. Akitizama kushoto ammi yake anakutana na Makuraish. Makuraish wanamuuliza aturidu an targhaba millata abika ya Aba Talib, unataka kuacha mila za Abdul Muttalib kumfuata Muhammad, unataka kuacha mila za baba yako? Akitizama kumtizama Muhammad anamwambia ya Muhammad, ma astata, siwezi, siwezi Muhammad. Famata, akafa. Baada ya kufa Mtume anainua mikono yake, Jibrili anakuja, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Muhammad, tulia, si kazi yako hiyo, sio wewe mwenye kuwafanya watu waongoke, ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuwaongoza anaowataka. Mwenyezi Mungu hawasamehe hawa washirikina, ni watu wa motoni hawa. Tulia Muhammad. Lakini kesho kiyama, inna ahwana adhaba yawm ahli an-nar yawm al-qiyama yu'ta alayhima jamratani ala qadamayhim fayablughu minhuma dimaghuhu. Subhanallah. Kesho kiyama watu watakaopata adhabu ndogo kabisa, adhabu nyepesi, ahwana adhaba ahli an-nari, adhabu nyepesi ya watu wa motoni, yatachukuliwa mawe mawili, makaa mawili ya moto yatawekwa chini ya miguu yao, kisha wataambua wakanyage yale makaa. Basi kutokamana na kuyakanyaga yale makaa, yaghli minhuma dimaghuhu, bongo la mtu litakuwa linachemka kutokamana na ukali wa makaa yale. Hiyo ndo adhabu chache ndogo tu katika adhabu za motoni. Subhanallah. Sasa man yahdi llah fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe hidayah, tuongokewe, kwa sababu ukiacha kuongokewa Mwenyezi Mungu hatakuongoza tena wewe, hatakuongoza tena. Subhanallah. Vijana wamelala. Watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud, utadhani wamelala katika lile pango, utadhani wa macho katika lile pango, kumbe wamelala. Tahsabuhum ayqadhan, utafikiri hii wako macho, wa hum ruqud, kumbe wako wamelala. Utadhani wako macho, kumbe wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata alshimal, na tulikuwa tunawageuza wao kulia kushoto. Yani nuqallibu, yani yuqallibuhumullahu Sanati marratain, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwageuza hawa mabwana katika hili pango kwa mwaka mara mbili. Nisfu sana yuqallibuhum alyamin wa nisfu alakhara yuqallibuhum alshimal. Katika nusu mwaka, yani nusu mwaka miezi sita ile anawageuza kulia na miezi sita mengine anawageuza kushoto. Ndio ikawa kazi yake Mwenyezi Mungu. Tena anasema wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata alshimali wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Na tena mbwa wao yule aliyeingia naye, kwa sababu yule bwana aliyekutwa kule, yule bwana ambaye alikuwa anachunga mbuzi pale akawapelekea maziwa, na yeye aliunganishwa na wale vijana wakawa saba kutoka idadi ya watu sita waliokimbia mjini wakaja zao huku sehemu za majangwani, wakalikuta pango wakaingia, wakamkuta yule bwana wakaingia naye. Kwa sasa yule bwana aliingia na mbwa wake, mbwa wake akijulikana kwa jina la Humran. Basi yule mbwa ikawa wakalbuhum basitun, amenyosha mikono yake, dhiraihi bilwasid, kainyosha nje mikono yake. Sasa malaika wakawa hawezi kuingia ndani ya ile nyumba, ndani ya lile pango. Yani wale malaika wenye kazi ya kumwamsha mtu na kumlaza mtu wakawa hawawezi kuingia, kwa sababu katika mlango yuko mbwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna baitan alladhi fihi alkalbu la yadkhulu almalaika, ile nyumba ambayo ndani yake mnafugwa mbwa huwa haingii malaika. Nyumba ambayo ndani yake mbwa wanafugwa. Lakini tunabainishiwa na ulama wanatuambia sio wale mbwa wanaofugwa katika fensi au katika banda maalumu, abadan. Hawa wanyama Mwenyezi Mungu amewachukulia kwetu sisi ni sehemu ya mawindo yetu, wanaotusaidia katika sehemu za mawindo. Kwa sasa anasema Mtume wale wanaofugwa ndani kabisa ya majumba, utakuta mtu anafuga mbwa analala naye chumba kimoja, akienda toilet anakwenda naye, akikaa naye ukumbini pale akitizama television, basi utakuta naye amemweka pale, akila anakula kila mahala, utakuta yuko na yule mbwa, yuko mule ndani pote. Basi nyumba hii ndio ilikuwa ingiliwi na mbwa, lakini wale wanaofugwa wakazunguka nje ya fence tu, hizo hawana madhara yoyote. Sasa malaika walishindwa kuingia ndani ya lile kafi kwa sababu mlangoni alikuwepo mbwa, hawakuweza kuingia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasi law ittala'ta alayhim, lau ukichomoza kwao ukisema nataka niende nikawaangalie, lawallaita minhum firara, wallahi utakachokuja kukutana nacho utakimbia mbio kubwa sana. Kutokamana na kuwa habari za vijana walikimbia kule katika sijni zimeenea na zishajulikana na mfalme. Mfalme akasema lazima tuwatafute hao vijana, lazima popote walipo tuwatafute. Basi ikawa ni tafuta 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 tafuta, wakahangaika, mwisho wakaja wakafika katika ile pango. Basi mfalme yule Diqyanus kutokamana na hasira na ghadhabu zake akaingia mle ndani. Kuingia alichokutana nacho ndio hiyo aya inayozungumza law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba, na utajaa moyo wako kwa kile utakachokutana nacho kule ndani, hofu siku nzima, utatoka mbio usiweze kuwagusa, na kadhalika ukitoka siku nzima utakuwa una hofu, unatetemeka, kwa nini niliingia mimi mule, kwa nini niliingia? Basi ikawa wanaonya watu wasiingie, jamani, msiingie humu, ekeni raqim. Raqim ni maandishi. Raqim ni kama ubao. Anasema bwana mmoja mwanachuoni anaitwa Said ibn Jubair. Said ibn Jubair anasema arraqim abunyan, yani kamithli alhajar, kama ni jiwe fulani tu. Jiwe hilo katabu fihi qisas ashab kahfi thumma wadauhu ala bab alkahf. Anasema jiwe hilo limechorwa kisa cha watu hawa vijana wa pangoni limechorwa, kisha pale mlangoni pakaekwa mlango, ule mlango na lile bango lililochorwa kile kisa cha ashabul kahfi ukabandikwa pale, ikawa watu wakija wanasoma habari zao, kama vile ukienda zako katika Betras au Betlajaibu au ukienda zako kwa Bekhaula au ukienda sehemu nyingine, utakutana kwanza kuna notification kwanza pale, zingatia haya, huko unapokwenda utakutana na hili na hili na hili na hili na hili. Inakuwa ina inform ile habari muhtasari mzima wa lile jengo. Kwa na hapa wamebandika hii raqim, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema am hasibta anna ashab al-kahfi warraqim. Kwa hiyo raqim ni maandishi ambayo yamebandikwa katika mlango uliokuwepo katika lile kahfi. Subhanallah. Basi ikawa watu wakija wanasoma ile kisa, tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud, utadhani wako macho, kumbe wamelala.
Basi mpaka Mwenyezi Mungu ulipofika muda akataka kuamsha, basi alichukua muda wake Mwenyezi Mungu akawaamsha vijana wale wakaamka. Wakadhalika ba'athnahum thumma ayqadhnahum, tukawaamsha. Liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana wenyewe kwa wenyewe. Qala qailun minhum kam labithtum, akasema mmoja katika wao, kwani tumelala muda gani? Maana wameamka ile wamechoka kabisa, kila mmoja anajikukuta mavumbi. Wakasema ni kawaida ya majabali kama haya kuangusha mavumbi, lakini wamechoka sana. Wanasema wallahi tumelala jana tu. Mmoja anasema labithna yawman au ba'dha yawm, tumelala jana tu hapa au siku tu au baadhi ya siku. Hapa hamkulala siku. Qala bal rabbukum, Mwenyezi Mungu, qala bal rabbukum ya'lam bima labithtum, Mola wenu anajua. A'lamu bima labithtum, Mola wenu anajua muda gani mmelala. Tusizozane, kama alolala jana alipatia, alolala siku mbili alipatia. Kila mmoja liyatasaalu bainahum qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawman au ba'dha yawm qala bal rabbukum a'lamu bima labithtum, Mola wenu anajua bwana, tusiulizane. Mmoja akashika tumbo lake akasema, wallahi wajadna jua, tumepatwa na njaa sana kutokamana na kipigo tulichopigwa na wale mabwana, na mpaka leo hali ile hatukula, basi tunaomba fabaathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Wakachangishana fedha walizokuwa nazo mkononi mwao, asema tumtumeni mtu aende zake mjini kule akanunue chakula. Ila almadina, aende zake mjini kule akanunue chakula. Faqala arrai alghanam, akasema yule mchunga mbuzi, maana majina yao walikuwa akiitwa, mmoja anaitwa Mahsimilina, mmoja alikuwa akiitwa Maxmilin, mwingine akiitwa Qushush, mwingine akiitwa Dalush, mwingine Qisos na wengine kama hayo. Nisiwataje wote, wasije kankata ulimi na Ramadhani, maana majina yao kidogo magumu magumu. Alhasil kwamba hayo ndio alikuwa majina yao, lakini mkubwa katika wao alikuwa anaitwa Mahsimilina ambaye ndio kiongozi wa ili kundi. Wakasema tumtume mtu. Yule bwana mchunga mbuzi akasema nitaenda mimi, ibathuni, nitumeni mimi, nitakwenda kule. Thumma utitum bikum at'am, kisha nitakuleteni chakula. Wale wakasema innaka la ta'rifu ayi almakani ajwada alladhi yushtara at'am, wewe hujui sehemu inayouzwa chakula kizuri, kwa hiyo wewe tulia, tutakwenda sisi sisi. Yule mkubwa wao akasema nitakwenda mimi basi. Ndio akasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin min, angalia chakula kipi kilichokuwa kizuri utuletee huku tuje kula. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, asije akakuona mtu huko. Nenda uwe na umakini wako, asije akakuona mtu. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada, hakika wao wakikujueni hao, wakijua kama tuko hapa, watakuja kutufuata, watatupiga mawe, wataturejesha katika dini zao, hatutafanikiwa tena katika imani milele. Kwa hiyo bora mtu asije akakujua. Ukijulikana wewe, tumejulikana sisi. Nenda, lakini kuwa makini. Yule mkubwa kiongozi wa lile kundi akasema mimi nitatoka. Akatoka anakwenda kwa ajili ya kuingia katika huo mji wa Madina, mji uliokuwa ukijulikana kwa Rum. Mji ule ulikuwa unajulikana kwa Rum. Anatoka taratibu taratibu, anakuta kama kuna hali imebadilika. Anaingia katika ule mji, anaukuta mji mzima umebadilika ule. Akasema laqad kharajtu min hadhihi almadinati bil amsi fadakhaltu hahuna alyawm tabaddala kulla shay, mbona nimeondoka jana hapa, leo kumebadilika kila kitu. Akitizama watu yalbithuna malabitha ghaira malabisahum alladhi yalbasuna bih, watu wanavaa mavazi sio yale walikuwa wakiyavaa wakati wao. Watu yatakallamuna bikalimati alladhi la yantiquna bih, Alikuwa watu wanazungumza maneno sio yale maneno waliokuwa wakiyazungumza wao enzi zile. Watu wako katika hali tofauti. Thumma yaabuduna ibadata ghaira ibadati allati taraka haulai alfityatu ala hadhihi almadina. Anakuta watu wanaabudia ibada sio katika ile ibada ambayo aliiacha watu wanaabudia katika mji ule. Akasema, akakikamata kichwa chake kwanza hivi, akaka, ya Rabbi, jununtu ana, nimepata uchizi, am dakhaltu fi almadinati ghaira almadinati allati kuntu aish, au nimeingia katika mji ambao sio ule mji niliokuwa naishi, nimekosea mimi, labda Mwenyezi Mungu amenipoteza njia. Ya Rabbi, ya Rabbi, ij'al li haqiqa ma adhunnu, yajalie yawe ya hakika yale ninayoyadhania. Akamwita mtu akamwambia, taali ya fulani, hebu njoo bwana, njoo fulani, inni sailuk, nataka nikuulize swali. Ma hadhihi almadina, mji gani huu? Akamtajia jina la ule mji. Akamwambia, waman anta, wewe nani? Akamwambia, mimi naitwa fulani. Ahunaka almalik, hapa pana mfalme? Ahuna almalik, pana mfalme? Akamwambia, naam, yuko mfalme. Wama ismu almalik, mfalme hapa alikuwa anaitwaje? Qisus. Mfalme hapa jina lake anaitwa Qisus. Qisus, laqad kharajtu huna walmaliku yuqalu lahu Diqyanus, mimi nimeondoka hapa, mfalme anaitwa Diqyanus. Faha huna alyawma almaliku yuqalu lahu Qisus, tabaddala almuluk, umebadilika ufalme. Akamwambia, bwana vipi, mbona unataka kunipotezea muda? Ina maana wewe umeingia leo mgeni katika mji au vipi? Na mbona unaonekana kama si mtu wa hapa wewe? Usinishughulishe na kunipotezea muda. Yule bwana akaondoka zake. Akasema, subiri nikanunue chakula nirudi nikawape habari ndugu zangu yaliyoyaona. Ima nimepagawa mimi, nimepata uchizi, au mambo yamebadilika, sio yale ambayo tumeacha jana. Akanunua chakula, akamwambia, bwana, naomba nipe chakula. Basi yule muuzaji akachukua zile fedha, akizitizama zile pesa akasema, akamwambia, ya hadha hal wajadta alghala ma fi, ina maana umelikuta ghala lilipo? Akamwambia, ghala? Ghala gani? Sema sisi hizi pesa tulikuwa tumezihifadhi, ni pesa za karne nyingi nyuma, wewe ushaenda kulivunja lile ghala ambalo lilihifadhiwa hizi pesa. Akamwambia, ya fulani, kuntu istamaltu min hadhihi an-naqud al-yawma bil-amsi, jana nilikuwa nazitumia hizo pesa mimi, leo ananiambia hazitumiki. Akamtizama vizuri, akamwelekea yule muuzaji, akamwelekea muuzaji mwenziwe pale, akamwambia, bwana, hebu zitizame hizi pesa. Akizitizama akamwambia, wajada hadha hazina, huyu bwana amelipata hazina, huyu ameipata hazina. Twende tukamwambie mfalme kuna mtu kaenda kuifungua hazina ya pesa tuliokuwa tumezihifadhi za karne. Akatoka mtu akaenda kumpa taarifa mfalme. Yule kijana akakatekwa nyara, akapelekwa zake mpaka gerezani kule. Kule akapigwa vibaya. Kwa nini umefungua hazina ya watu? Kwa nini unachukua pesa? Nini unahitajia nini pesa hizi za thamani? Pesa za miaka hiyo watu wanazeka historia, wewe unakwenda kuzichukua. Kapigwa sana kule. Akasema, jamani, mimi niko pamoja na wenzangu katika kahfi fulani, kahfi la Haizama bin Jalus kule, twendeni na wenzangu mkawaone. Wale wakasema, wewe ni mmoja katika waliokuwepo katika lile pango? Kusema ni mimi nilikuwemo katika lile pango, tumelala jana tu mule, jana tu tumelala, leo nimekuja hapa mnaniambia mambo yamebadilika. Watu wakaanza kuitana, ya jamaa, ya jamaa, fa hadha ar-rajul alladhi bata ala dhalika al-kahf sanawatin ba'da sanawatin wa qurun ba'da qurun, fa qala aykadha Allahu bi. Jioni watu jamani, huyu yule mtu alikuwa amelala katika lile pango, Mwenyezi Mungu amemwamsha tayari. Ikawa sasa pale maneno mengi kweli kweli, watu wanayo wakamchukua yule kijana mpaka katika lile kahfi. Wakifika katika lile kahfi akawaambia, intadhiruni huna, anamwambia mfalme, mfalme alikuwa akiitwa Qisus, anamwambia mfalme, nisubiri hapa niingie humu ndani nikawahabarishe ndugu zangu, kwa sababu wakiona haya wataajabishwa sana, nawezekana wakapoteza maisha. Subiri niingie. Akaingia ndani akazungumza na ndugu zake, jamani, laqad raqadna qurunan ba'da qurun biqadri 3 sanawatin wa 9, tumelala kwa makadirio ya miaka 309 tumelala hapa. Wala wakasema inawezekanaje? Tutokeni nje tuone. Wakatoka nje wakakuta watu wengi wana sura tofauti, mabadiliko makubwa kwa wale watu. Wahum yaabuduna Allaha wahda, wanamwabudia Mola mmoja tu, na hao wote walikuwa ni watu wanamwabudia waliomfuata Masihi Isa alayhi salatu wassalam, ni watu mahawariyina walikuwa wakimfuata Nabii Isa alayhi salam.
Sasa hivi watu wanamwabudia Mola mmoja, wale tulioacha jana sio, tumelala miaka 300, kumbe hapa sisi tunaulizana tumelala jana na leo, kumbe miaka 300. Wakawa wanalia wale vijana, wakarudi zao ndani, wakamwomba idhni mfalme, wakarudi zao ndani, wakakaa kitako, wakasema tufanye nini? Wakasema fahaulai laisu min qaumina, hawa mabwana si katika watu zetu, hatuwezi kuishi nao kwa sababu sio katika watu zetu hawa. Nad'u Allah, tutamuomba Mwenyezi Mungu, nad'uuhu almaut, tutamuomba kifo ili atufishe hapa hapa. Wakakaa katika mfumo wa safu, yule Mahsmilina aliye mkubwa wao akakaa katikati akiwa ni kama ni raidu saf, kiongozi wa safu ile, akasalisha. Wakakaa katika sijda, wakamwomba Mwenyezi Mungu wafe pale pale. Thumma tawaffahum alfityatu alladhina amanu billah, kisha Mwenyezi Mungu akazichukua roho za vijana wale wote pale pale, akazichukua roho zao wakafa pale pale. Mfalme anaona hawatoki, anaingia ndani akiwaangalia, wote washakufa, wote washakufa. Subhanallah. Kwa nini kisa hii? Kwa kisa hii ilikuja kwa sababu watu walikuwa wanadhana ya kwamba idha mata ar-rajul lam yab'ath, akifa mtu hatofufuliwa tena, yani idha mata lam yub'ath, akishakufa hafufuliwi. Sasa Mwenyezi Mungu ameleta kisa hii kuwaonyesha watu kwamba baada ya kifo kutakuwa na ufufuo, na hiyo ndio imani ya hali ya juu, kwa sababu moja miongoni mwa imani, nguzo za imani, an tu'minu bil akhirah, kuamini akhirah, yaum alqiyama, kwamba kuna siku sisi tutafufuliwa, thumma yuhasabu ba'dhuna ba'dha, kisha tutahesabiwa. Ndio Allah akasema wakadhalika ba'athna wakadhalika a'tharna alaihim wakadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu binu alayhim bunyana faqalu binu alayhim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Sasa kwa kuwa washakufa wale na wale washashuhudia ya kwamba kumbe baada ya kifo kuna ufufuo, kama hawa vijana hapa Mwenyezi Mungu ametoa tu ushahidi wake kwamba kisha baadaye tutakufufueni. Basi watu wakaanza kuzozana kule nje. Faqalu binu alaihim bunyana, wakasema hebu jengeni kasri zuri hapo ili wajao wasome. Rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao anajua zaidi hao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, walioshinda katika yale maneno wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida, hapa tutaweka msikiti, hapa tutakuwa tunakuja kusali. Mwenyezi Mungu Mtume wa Mwenyezi Mungu akakataza kusali amama alqubur au inda masajid alladhi fihim alqubur, katika misikiti ambayo ndani yake kuna makaburi au mbele ya makaburi. Mtume kasema tusisali mbele yake kwa ushahidi wa hapa. Sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, wanasema walikuwa ni watatu, kwa sababu si hawakuingia wale, alioingia ni mfalme tu peke yake. Kwa sasa kutokamana na habari zimekwenda zimekwenda zimetofautiana, watu wakawa wanakhtilafiana katika idadi yao. Sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, wakasema walikuwa ni watu watatu tu, wanne wao walikuwa ni mbwa. Wayaquluna khamsatun wa sadisuhum qalbuhum rajman bilghaib, wengine wakasema walikuwa ni watano, wasita wao walikuwa ni mbwa. Rajman bilghaib, wanasema maneno ambayo si hakika, wanadhania tu. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum qalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an dhahira wala tastafti fihim minhum ahada. Ikawa kutokamana na ile mizozano, walikuwepo nane, walikuwepo saba, wanane wao ni mbwa. Kiukweli idadi ya walikuwa ni watu wangapi aijuae ni Allah, idadi anayejua ni Mwenyezi Mungu tu pekee yake. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashad. Na usiseme tu kitu nitafanya kesho mpaka Allah atake. Na ukisahau mkumbuke Mola wako kwamba yeye ndio mwenye kuyafanya mambo yote ya kesho yake.
Sayyidina Sulaiman alisema leo nitawaendea la atiyanna azwaji sab'una kulla fi hadhihi al-laila kulla, leo wake zangu 70 wote nitawaendea katika usiku wa leo, wote nitawaendea. Basi Sayyidina Sulaimani akawaendea wake zake 70 wale, akaja akapata mtoto, lakini nusu mtoto. Akaja akaambiwa na Jibril, wewe hukusema neno insha Allah ulipoazimia. Ukiazimia jambo, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, tegemea kwa Mungu, sema insha Allah, kwa idhni na matakwa ya Mwenyezi Mungu mimi nitafanya jambo fulani. Sio tu uamue moja kwa moja. Hata Mtume aliposhindwa kujibu yale masala ya Mayahudi waliokuja kumuuliza, Mtume alikuja akaambiwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, Muhammad, usiseme tu mambo utafanya kesho, illa an yasha Allah, mpaka Mola atake. Waqul rabbi waqul asa rabbi an yahdiyani waqul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada wadhkur rabbak, mkumbuke Mola wako. Ukisahau mkumbuke Mola wako. Subhanallah, Mtume ni makumbusho yake. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a qul illahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asma' ma lahum min dunihi min waliyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Na wakalala katika lile pango kama tulivyozungumza miaka 300 na imeongezeka 9. Abdullah ibn Abbas anaielezea hii kasas mbele ya wanafunzi wake. Mwanafunzi wake akasema, hii kumbe wamelala kisha wakaamka, Mwenyezi Mungu ndio akawaua. Abdullah ibn Abbas akasema matu qabla thalatha sanawati sinina au qabla 300 sinina wazdadu 9. Walikufa wale kabla hiyo miaka 309, walikufa mapema, lakini Mwenyezi Mungu alitaka tu kuja kuwafufua baadaye, kuwaonyesha watu kwamba hakika ya ufufuo upo, na shikamaneni na imani, kwa sababu nguzo za imani ni 6. Moja miongoni mwa nguzo hizo kumwamini Allah. Hakuna aliyemuona Allah, lakini tunamwamini. Ni imani ya daraja ya juu. Sote tunaamini Allah yupo, sote tunaamini na tunaamini malaika wake, hatujai kuwaona, lakini tunaamini. Tunaamini vitabu vyake, tunaamini mitume yake, tunaamini yaumil akhir, tunaamini shari na kadari zote ni za Allah. Kwa hiyo vijana hao walikuwa na imani ya kumwamini Allah, ingawa hawakuwahi kumuona, lakini wanajua kwamba kuna Mola mmoja tu, wakamwabudia Mola huyo. Na kisha Mwenyezi Mungu aliwafufua kuwaweka kama ni ushahidi vijana hao kwamba kuna siku sisi tutafufuliwa. Kwa hiyo watu wasikanushe juu ya amri hizo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.